Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini,
Serikali ifungue milango ya uhamisho kwa watumishi ambao wanahitaji kuungana na familia pale mwenza mmoja anapohamishwa ili kuondoa usumbufu wa familia. Aidha, kumekuwa na usumbufu mkubwa wa mtumishi anapotaka kuhama na kuambiwa atafute mtu wa kubadilishana naye. Je, asipopatikana huyo mtumishi anakosa haki ya kuhama? Je, huo ni wajibu wa mtumishi au serikali kutafuta jinsi ya kujua ni wapi mtumishi huyo atapangwa? Maelezo ya serikali ni kama ifuatavyo. Serikali haijafunga milango ya watumishi wale wanaotaka kuhama ili kuungana na familia zao au kwa sababu nyingine zozote zile za msingi. Aidha, maelekezo yametolewa kwa waajiri kupitisha maombi ya watumishi yaliyowasilishwa kwao, alimradi yamezingatia taratibu zilizopo, kwa kuwa ni sera ya serikali, si sera ya serikali kuzuia uhamisho wa watumishi katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba nitoe maagizo haya kwa mamlaka zote za serikali za ajira katika nchi hii. Malalamiko makubwa walionayo watumishi wa umma ni kwamba wakiomba kuhama, anapotakiwa kupitisha barua kwa mkubwa wake wa kazi, wanawakatalia. Wanawakatalia. Sasa naomba kulieleza bunge hili tukufu, mwenye mamlaka ya kumkatalia uhamisho ni yule anayeandikiwa barua. Wewe uliyeandikiwa pale kupitia kwa, Kiswahili sanifu kabisa, kupitia kwa. Wakishasema kupitia kwa, wewe sio mwamuzi wa mwisho. Ndio maana inaandikwa kupitia kwa. Peleka barua kwa mwajiri ili mwajiri apate kuamua. Mimi natembelea mikoani, nimekwenda mkoa mmoja, naambiwa hii ofisi yetu hii haijapitishwa barua ya mtu kuhama hata siku moja. Mimi nasema mimi ndio waziri wa utumishi wa umma. Nikimbaini kuna kiongozi wa utumishi anakataa kupitisha barua, isinifikie mimi, isimfikie katibu mkuu kilimo, isimfikie waziri mkuu, nitamshughulikia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Nitafanya hivyo kwa sababu mtu huyo amejichukulia madaraka si yake. Hukuandikiwa wewe barua, umeandikiwa kupitia kwa. Sasa kupitia kwa wewe ndio unaamua. Sasa mimi nilio juu hapa nitafanya kazi gani kama wewe unaniamulia? Katika kila mwaka wa fedha, serikali imekuwa ikitenga nafasi za ajira mpya kulingana na mahitaji yake pamoja na vipaumbele vyake, hususan katika maeneo ya elimu, kilimo, afya, mifugo na uvuvi kutokana na uwezo wa kibajeti. Hadi kufikia Machi 2018, serikali imeajiri watumishi zaidi ya 18,000 ili kukabiliana na upungufu wa watumishi katika sekta za kipaumbele na zenye upungufu mkubwa wa watumishi. Aidha, serikali imepanga kuajiri watumishi 52,436 katika mwaka wa fedha 17/18, wengi wao wakiwa wa idara ya elimu, afya na serikali za mitaa. Hawa tunaoajiri mlishapitisha katika bajeti iliyopita. Ni tofauti na wale 49,000 tunataka kuajiri katika bajeti inayokuja. Pamoja na hayo, katika mwaka wa fedha 2018 serikali imetenga nafasi ya ajira jumla 49,536. Na hapa, waheshimiwa wabunge, kwa faida ya bunge letu na faida ya wananchi wapate kufahamu ni kwamba zoezi la ajira lilisimama wakati umeanza mchakato wa kuhakiki vyeti. Ilionekana si busara unampandisha mtu leo alafu kesho unaambiwa cheti feki unaondoka. Zoezi lile la kutambua vyeti feki limekamilika. Ndio maana serikali ikaanza kuajiri watu mbadala wa wale walioondolewa. Zoezi hilo nalo sasa karibu limekamilika. Tutaendelea na ajira mpya kama nilivyosema, 52,000 wa mwaka jana, na mwaka ujao serikali imejipanga kuajiri 49,000. Serikali nitajitahidi kujibu hoja kwa kadri muda utakavyoruhusu. Naomba nianze na swala la ajira katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na rasilimali ya kutosha na yenye weledi katika kutekeleza majukumu yake kulingana na vipaumbele vyake. Hata hivyo, ajira katika utumishi wa umma hutegemea uwezo wa bajeti ya serikali. Pale bajeti inaporuhusu, serikali imekuwa ikitoa nafasi za ajira.
Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa katika mwaka wa fedha 18/19 serikali imetenga nafasi za ajira 49,356 ikiwemo nafasi 16,000 za walimu wa shule za msingi na sekondari, nafasi 15,000 kada ya afya na kada nyingine za kilimo, uvuvi, mifugo, vyombo vya ulinzi, magereza, uhamiaji na nafasi 13,245 kwa ajili ya kada nyinginezo wakiwemo watendaji wa vijiji, mitaa na kata, wahasibu, wahadhiri wa vyuo vikuu, maafisa tarafa, maafisa tehama, ugavi, utawala na utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili lililochangiwa na wabunge wengi ni lile la upandishwaji vyeo. Kama ilivyo kwa ajira, upandishaji vyeo na uteuzi hutegemea sifa za muundo, utendaji mzuri, bajeti ya kugharamia mishahara na kulinda tange kwa kada husika ili kuwepo uwiano wa utendaji wa wasimamizi mahala pa kazi. Kutokana na misingi hii, katika mwaka wa fedha 18/19 serikali imetenga nafasi 162,221 za kuwapandisha vyeo watumishi wenye sifa stahiki katika kada mbalimbali. Katika nafasi hizi, nafasi 2044 zimetengwa kwa ajili ya kujaza mapengo mbalimbali ya vyeo vya uteuzi katika ngazi ya madaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, uteuzi huu katika nafasi ya madaraka utapunguza kero ya kukaimu nafasi hizo kwa muda mrefu kama ilivyobainishwa na waheshimiwa wabunge katika kuchangia hoja yangu. Kutokana na kutolewa fursa hii, natoa rai kwa mamlaka za ajira na mamlaka nyingine zinazohusika kuhakikisha kuwa zinaanzishwa mchakato hiyo mapema na kwa kuzingatia vigezo vilivyobainishwa katika mwongozo mbalimbali iliyotolewa inayohusu uteuzi wa watumishi kushika madaraka. Pale ambapo hakuna watumishi wanaokidhi vigezo hivyo, waajiri wasisite kuomba kuhamishiwa watumishi wenye sifa stahiki kutoka maeneo mengine katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la nyongeza za mishahara nalo limezungumzwa na wachangiaji wengi. Swala hilo nalo ni la kibajeti na limeangaliwa kwa mapana yake. Kutokana na umuhimu, serikali inakusudia kutoa nyongeza ya mwaka kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma.
Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.